Mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa Nuru Angavu TV na Nuru Angavu Ministry, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninaamini uko vizuri na neema ya Mungu inaendelea kupigania. Asante kwa kuendelea kutusikiliza. Leo hii nina ujumbe muhimu sana katika safari yetu ya maisha ya wokovu. Ujumbe huu unahusu ufalme au nguvu za giza tunazopambana nazo katika dunia hii. Shetani ni halisi na yupo, anaishi. Na shetani ndiye anayepingana na maisha yetu ya imani. Shetani ndiye sababu ya uharibifu wote unaotokea katika maisha yako. Shetani ndiyo sababu ya magonjwa, maradhi, ndiye sababu ya umaskini, ndio sababu ya vita, ndio sababu ya kila kitu, kila uovu tunaouona katika jamii. Kwa hiyo shetani ni halisi. Biblia inasema tena shetani ni mwenye nguvu. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji, kama shetani halisi na ni mwenye nguvu, sisi kama watoto wa Mungu tunapaswa kujua ipi nafasi yetu Mungu aliyotupa ili tuweze kumshinda shetani. Neno la Mungu linasema pamoja na kwamba shetani ni mwenye nguvu, lakini sisi Kristo akiwa ndani yetu ni wenye nguvu kuliko yeye. Na mwenye nguvu hauwezi ukamshinda kama huna nguvu zaidi yake. Lakini nini asiri ya nguvu zetu wa Kristo, watoto wa Mungu, ambayo shetani anaificha ili tusiifahamu? Kwa sababu anajua kufahamu hiyo siri ndio mwanzo wa ushindi wetu. Siri ya nguvu yetu inatoka kwenye kazi ya Yesu Kristo msalabani. Sababu shetani ambaye ndiye adui wa imani yetu, ni adui wa ufalme wa Mungu, anapigana sana na sisi watoto wa Mungu tusifahamu siri ya msalaba. Leo hii nataka nikupe sababu mbili tu, tutaendelea wakati mwingine, kwa nini shetani hataki tuifahamu siri ya kazi ya msalaba. Namba 1, msalaba wa Yesu ndio msingi pekee ambao Mungu ameutumia kuachilia baraka zote za mbinguni kwa sisi watoto wake hapa duniani. Pale juu ya msalaba ndiko ambako mateso, mahangaiko, maradhi, magonjwa yalimtembelea Bwana Yesu kwa ajili yetu. Kwa hiyo msalaba ndio chanzo, ndio provision, ndio chanzo cha provision ya kila kitu katika maisha yetu hapa duniani. Kwa hiyo shetani hatataka hata siku moja kazi ya msalaba iweze ikawekwa dhahiri. Atapigana na sisi ili tusifahamu siri ya kazi ya Yesu Kristo msalabani. Maana kwa kazi moja ya msalaba Yesu Kristo aliangusha shetani na falme na mamlaka zake zote. Kwa hiyo sisi tunapofahamu siri ile ya kazi ya msalaba, kazi zote za adui, falme wake wote umeanguka. Kwa ndio maana anapigana sana tusiweze kufahamu siri ya kazi ya msalaba. Namba 2, msalaba ndiko mahali ambako shetani ameshindwa moja kwa moja kwa namna ambayo hakuna chochote kile kinabaki kama madai. Ndio maana Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa anakamilisha kazi yake pale msalabani, alisema yamekwisha. Maana yake madai yote ambayo shetani alikuwa nayo juu yetu, laana, nguvu za laana zilimtembelea Yesu pale msalabani. Kwa hiyo pale msalabani akachukua laana yetu. Kwa kama watoto wa Mungu hakuna laana yote inayotuzuia tena. Na adui anajua tukifahamu kazi ya msalaba, basi tumefahamu siri hiyo. Kwa hiyo hatuna laana tena tunayorithi, hatuna tena magonjwa tunayorithi, kwa sababu kwa kupigwa kwake Yesu pale msalabani, kwa kuchubuliwa kwake, sisi tumepata kupona. Neno la Mungu linasema pia hata umaskini ambao umeenea katika jamii, Yesu alifanyika maskini pale msalabani, umaskini wetu ulimtembelea ili sisi tusiendelee kuwa na upungufu wa kipato. Magonjwa yetu yalimtembelea Yesu pale msalabani, kila aina ya upungufu. Yeye alikufa na kwa mauti yake akachukua dhambi zetu. Dhambi zetu akazifia pale msalabani, akazizika kaburini. Alipofufuka sisi tukapokea maisha ya uzima. Kwa hiyo hatuhukumiwi tena na dhambi. Pale tunapomfahamu Yesu, tunapompokea, tukatubu dhambi zetu, hatuna tena hukumu ndani mwetu, maana Yesu alifia dhambi yetu. Kwa hiyo hukumu haipo tena, na hukumu ikishaondoka, tunaanza sasa kupokea baraka zote za Roho.
Maneno ya Mungu yanasema sisi tumebarikiwa na Mungu kwa baraka zote za mbinguni katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo baraka yetu inaanza katika ulimwengu wa roho. Tunapofahamu kazi ya msalaba, tunafungua milango. Ile milango, ile siri ya baraka yetu inafunguliwa. Na hivi sasa kama vitu vilikuwa vimekwama, vinaanza kuachilia, vinaanza kufunguka. Nini basi tunachopaswa kufanya sisi kama watoto wa Mungu? Tunapaswa nambari moja, turudi katika msalaba. Tuufanye msalaba ndicho kitovu cha imani yetu. Tuifahamu sana kazi ya msalaba. Tujue ni kitu gani ambacho Yesu alikifanya juu ya msalaba. Tulihesabiwa haki kwa ajili ya kazi ya msalaba. Sisi tulikuwa hatuna haki, tukahesabiwa haki. Yesu aliaibishwa juu ya kazi yake kwenye msalaba ili sisi tuweze kupata heshima. Alikataliwa katika papale msalaba, alikataliwa akapigwa msalabani ili sisi tuweze tukakubalika na Mungu, kwa sababu tulikuwa tumekwisha kuachwa na Mungu. Kwa hiyo turudie kazi ya msalaba, turudie siri ya msalaba, tuijue sana siri ya msalaba. Neno la Mungu linasema msalaba ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Pasipo msalaba hatuna nguvu ya kumshinda shetani. Kila mahali msalaba unakotajwa, kazi za shetani lazima zitetemeshwe na zinaanza kuanguka. Hatuna hofu na mashaka kwa sababu Kristo alikwisha kutufia. Hata kama adui angetupinga kiasi gani, lakini tukijua siri yetu ni kazi ya msalaba, hana chochote cha kufanya, kwa sababu juu ya kazi ya msalaba yote yamekwisha, na shetani hana madai juu yetu kwa sababu ya kazi ya msalaba wa Yesu Kristo. Namba mbili, tunachopaswa kufanya, tunapaswa kumleta Kristo sasa katika miili yetu ambayo ni mahekalu ya Roho Mtakatifu. Tunapaswa kumleta Yesu Kristo katika makanisa yetu ambao ni nyumba ya Mungu, ambako mwili wa Kristo unapata kukutanika kwa ajili ya kumwabudu na kumpa Mungu ibada. Kanisa linapaswa kumwachia Yesu kazi ya uongozi wa kanisa. Muda mrefu sasa kwa kujua na hata kwa kutokujua, kanisa limeenda mbali, likabaki na taratibu, likabaki na mipango, likabaki na vyeo, lakini uongozi wa Yesu haupo tena. Japokuwa anatajwa, lakini uongozi wake kwa njia ya Roho Mtakatifu ukawekwa pembeni. Na hiyo imekuwa ni bahati mbaya. Imekuwa sababu ya badala ya kumtazama Yesu, kumwabudu Mungu katika roho na kweli, kanisa likaenda katika sehemu nyingine, watu wa Mungu wakatazama vitu vingine. Na hivi laana inakuja hata mpaka kanisani. Dunia inakuja, inaingia hata mpaka kanisani. Kwa hiyo kanisa na watumishi wa Mungu wa Kristo tunapaswa kwanza kuitambua tena kazi ya msalaba kama kitovu cha kila kitu kwenye maisha yetu. Namba mbili, tumrudishie Yesu Kristo uongozi wa kanisa. Maana neno la Mungu linasema Kristo Yesu ni kichwa cha kanisa. Kichwa maana yake ndicho chenye ufahamu, ndicho kinachopanga mipango yake, mipango yote. Sehemu nyingine za mwili zinapokea ile mipango na kutekeleza. Kwa hiyo tuachilie kichwa cha kanisa ambacho ni Yesu Kristo kupitia kwa Roho wake, achukue uongozi wa kanisa kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Alafu sisi kama mwili wa Kristo tuongozwe na Roho, na sio sisi mwili tukaongoze kichwa kama ilivyo sasa shetani alivyofanya sasa katika maeneo mengi. Ninashukuru sana kwa kunisikiliza. Tutaendelea tena sehemu nyingine umuhimu wa siri hii ya kazi ya msalaba katika clip nyingine ambayo tutairelease. Ninaomba Mungu apate kukupa neema uweze kuelewa haya ambayo tumejifunza, na kama una swali lolote usisite kuwasiliana na sisi, na endelea kutufuatilia katika kazi ya ufalme wa Mungu tunayoitenda katika huduma yetu. Asante na Mungu akubariki.